Wote katika ibada hii takatifu na wale wote ambao wanafuatilia kutokea sehemu mbalimbali, karibuni sana kwenye Kanisa la Uzima katika Neno hapa Maramba Mbwili, Dar es Salaam, Tanzania. Bwana aliye hai aguse maisha yetu, aseme nasi, atuinue katika level mpya, kwa kuwa kila siku ni mpya mbele zake, na kila siku Bwana ana jambo zuri kwa ajili ya kila mmoja. Kwa hiyo jiachie kabisa katika uwepo wa Bwana. Leo tutakuwa na muda wa kutosha kwa maombi pia. Tutakuwa na maombi, kila mmoja atapata nafasi ya kuomba. Tutakuwa na nafasi ya kuomba vizuri. Lakini nitakuletea neno la mwongozo wa kukujengea imani na utayari wa kuomba. Ujengee mwongozo wa kukuimarishia, kukujengea imani na utayari wa kuomba. Ujumbe wenye kichwa kinachosema sauti ya damu ya Yesu. Sauti ya damu ya Yesu. Tunaendelea kuangalia nafasi ya damu ya Yesu katika maisha yetu. Na leo nataka niongeze jambo katika sauti inayotoka katika damu ya Yesu Kristo. Waebrania 12 mstari ule wa 24, mtu anisome hapo. Waebrania 12 mstari wa 24.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya Yesu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya. Yesu mjumbe wa agano jipya. Mjumbe ni mwakilishi, ni balozi, ni aliyetumwa kusimama kwa ajili ya agano. Yeye ndiye anasimama kwenye agano, na katika agano hili, malizia mstari, soma, malizia mstari.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Yes. Yes. Sawa. Yes. Kwa damu ya kunyunyizwa, damu ya kunyunyizwa inayozungumza mema, inayonena mema. Kwa hii damu ya Yesu inanena, inaongea, inaongea juu ya maisha, inaongea juu ya hali mbalimbali. Na mimi nitakuambia katika vipengele vitatu, maeneo matatu ambayo kwa pamoja yanasababisha matokeo yanayoachiliwa kutoka kwenye damu inayozungumza, damu inayonena mema, inaongea mema kwa ajili yako. Kipengele cha kwanza ambacho tutakiangalia ni sheria ya damu ya Yesu kwenye madhabahu. Sheria ya damu ya Yesu kwenye madhabahu. Kipengele cha pili Ni sheria ya damu ya Yesu kwenye kiti. Sheria ya damu ya Yesu kwenye kiti. Kipengele cha tatu na cha mwisho ni sheria ya damu kwenye utekelezaji au utendaji. Sheria ya damu ya Yesu kwenye utekelezaji au utendaji. Tunapoanza kipengele cha kwanza, tunapozungumza sheria ya damu kwenye madhabahu. Madhabahu, tukisoma Ufunuo sura ya 8 mstari wa 3 na 4, inaonyesha nguvu ya madhabahu ni Mungu mwenyewe. Nguvu ya madhabahu ni Roho wa Mungu au Mungu mwenyewe, na nguvu ya kiti ni madhabahu, na nguvu ya kiti ni madhabahu. Kwa tutaangalia huu mtiririko. Soma mstari wa 3 na 4 Ufunuo 8.
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika.
Yes. Safi. Sasa nisikilize vizuri. Mungu tunatambua, unapotaja neno Mungu, unapotaja neno Mungu unaongelea uhusiano wa madhabahu moja kwa moja, mahali ambako anajionyesha au kujifunua. Kwa hiyo nguvu ya kiti, unaona kiti, madhabahu ilikuwa mbele ya kiti cha enzi. Kwa hiyo nguvu ya kiti, narekebisha, nguvu ya kiti ni madhabahu. Kwa madhabahu ndio inaachilia nguvu kwenda kwenye kiti, na nguvu ya utendaji ni kiti. Nguvu inayotenda kazi, utekelezaji ni kiti. Hapa nataka kuonyesha neno hivi. Sheria kwenye madhabahu ni jambo ambalo limekamilisha kila kitu kwa ajili yetu. Kila kitu katika ulimwengu wa madhabahu kimekwisha andikwa. Damu inaandika sheria kwa ajili ya kila mmoja. Kitabu cha Wakolosai 2 mstari 14 na 15. Sheria imeandikwa nini? Sheria inasema nini? Ambayo ndiyo sauti. Kwa ile sheria kwenye madhabahu inazungumza nini? Soma hapo mstari.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Kuifuta.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
Yes. Asante. Yeye akisha kufuta. Kwa sheria inasema nini? Sheria inasema nini kwenye madhabahu? Sheria inasema damu imefuta hati ya mashtaka. Mashtaka yako kisheria yamefutwa. Mashtaka yako kisheria yamefutwa. Adhabu zako kisheria zimefutwa. Uadui wako kisheria umeondolewa na umepigiliwa pale msalabani. Kwa kila haki na uhalali ambao shetani angeweza kupata uhalali wa kukufikia wewe, Na kukudhuru, kukufikia na kukwamisha mambo yako, kuzuia hatima yako. Kwenye sheria tayari sheria inamzuia, sheria inamkataza yeye kukudhuru, yeye kukuonea, yeye kukuzuia usifikie lengo lako. Sheria inamzuia. Ameondoa mashtaka yote aliyokuwa kudai. Ameondoa kila kizuizi kimewekwa. Damu ya Yesu kwenye madhabahu inaondoa kila kitu, na amevuliwa mamlaka, amevuliwa ile enzi, nguvu zake zimeondolewa zote, zote nguvu za shetani zimeondolewa. Lakini hiyo ni kisheria, na sheria inaweza ikawa iko upande wako, lakini matokeo usiyaone. Matokeo ya hiyo sheria, ingawa sheria imeshatangaza wewe ndiwe unayestahili kupata faida, lakini haitokei, haitokei kwa sababu damu imeshaandika sheria ya kukuidhinishia mema yote. Haupokei kwa sababu damu imeshaandika upate mema, hayaji kwa sababu imeandika hivyo. Sheria iko pale kwenye madhabahu, lakini bado kuna vipengele unatakiwa uvijue, na tusipojua hilo tutakwama. Lazima ujue muunganiko kati ya sheria ya madhabahuni ambayo inazungumza kwamba kwa njia ya damu ya mwana kondoo tumemshinda, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ushindi huu ni halisi, lakini ni wa kisheria. Ulimwengu wa roho, tumeshinda katika ulimwengu wa roho. Tumeshapewa kila kitu katika ulimwengu wa roho. Tumeshamilikishwa katika ulimwengu wa roho. Tumeshatajirishwa katika ulimwengu wa roho. Tumeshapewa hatima katika ulimwengu wa roho. Kila kitu tumepewa kwenye sheria ya madhabahuni. Madhabahu zile ambazo zilikuwa zinashindana na wewe, kwa kumwamini Kristo, kwa kumwamini Kristo, tayari zile madhabahu zinasalimu amri kwenye madhabahu ya Mungu wako, sababu madhabahu zote zozote zinawakilisha miungu, na wewe kwa sababu uko kwenye madhabahu na madhabahu yako ina sauti ya damu, na hiyo sauti ya damu inaandika, inakuwa sheria, inakuwa ndio sheria ya matokeo, sheria ya ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kiakili, ulimwengu wa kimwili. Sheria hiyo inakuwa imeandikwa, na wewe lazima ujue. Na moja ya kitu cha kujua ni hilo, Wakolosai 2:14 na 15. Ukijua ulijua hiyo vizuri kwamba sheria ya damu ya Yesu ilichonifanyia katika ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana, mimi na wewe tumefutiwa mashtaka yote, tumefutiwa hati ya mashtaka, tumeondolewa adhabu, tumeondolewa uadui, na hayo yote yanafuatiliwa na matokeo mabaya. Adhabu ina matokeo, uadui una matokeo, hati mashtaka ina matokeo. Yote yameondolewa yakapigiliwa pale msalabani, hayapo kwako tena. Sasa kwa nini maisha yetu hayajabadilika?
Kwa nini hatunufaiki na hayo maandiko? Kwa nini hatufaidi? Hatuyaoni yale mema ambayo damu ya Yesu inanena mema, lakini hatuyaoni moja kwa moja. Kwa nini? Tunakuwa kana kwamba tunafuatisha tu hayo maandiko, lakini hayaleti matokeo yoyote. Maisha yetu yako kwenye vifungo mbalimbali. Maisha yetu yako kwenye mizigo, tabu, hatuna furaha, hatuna amani. Tunaishi tumekata tamaa sana. Watu wamekata tamaa, wamevunjika moyo, mambo yamekwama, mambo hayaendi, maombolezo ya moyoni. Kwa nini? Je, neno linatudanganya? Hapana. Ni hiki ambacho inakwambia kwamba hiyo ni sheria, na sheria haikuhakikishii kupokea. Lazima uende ngazi nyingine ya pili. Ngazi ya pili tunaenda kwenye kiti. Kiti kinawakilisha utawala. Utawala ambapo pale kwenye kiti ndipo ambapo tunataka kuonyesha ni nani ameketi, ni nani anatawala anga hilo, ni nani anashikilia mamlaka. Wakati fulani utasikia sheria inafanya kazi na utawala unafanya kazi. Ndio maana viongozi mbalimbali duniani sheria au katiba zao zinasema nini juu ya watawala na viongozi mbalimbali, na wanapokuwa wamepewa kisheria ile nafasi ya kutawala, wakishapewa ile nafasi, jambo la kwanza kabla hawajakikalia kile kiti, wanapita kwenye madhabahu. Wanapita kwenye madhabahu. Ndio maana wanaapishwa, na wanapoapishwa wanashika kitabu wanachokiamini. Pale hilo tendo ni wanapita kwenye madhabahu ili wakae kwenye kiti, na wakikaa kwenye kiti, nguvu ya Mungu yule ndiyo inaanza kutawala. Kama madhabahu iliyomuingiza ni ya ushirikina, kiti kitatawaliwa, ushirikina utatawala. Kama kiti kilichomuingiza popote, sasa kile kiti ndicho kinachoamua. Ndio juzi tulisikia kanisa moja ilikuwa ilifungiwa, lakini angalia, kiongozi mmoja alitamka neno tu akasema, sitaki wabugudhiwe, waacheni waabudu. Just a one, alisentesi fupi tu, kila kitu kikakubali. Hicho ni kiti. Kiti kinatamka tu neno kwamba hao wasibugudhiwe, imekuwa tayari. Waachieni wale, wanaachiliwa. Mtu anayeonewa, nilikuwa nafuatilia mahali pengine, kuna mtu kadhulumiwa, lakini kiti kinasema apewe haki yake, nataka askari waende kesho wahakikishe anapata ile haki. Kiti kikisema tayari, tayari mamlaka, utawala. Sasa lazima uanze kuelewa, Kwa hiyo kiti ndicho kinachotawala, na utaona popote pale katika, na hiyo ngazi zipo kwenye ulimwengu wa roho wa ngazi zote, ya mtu mmoja mmoja binafsi. Wewe mwenyewe una madhabahu na una kiti wewe mwenyewe, na utekelezaji, na lazima ujue jinsi ya kufanya hivyo vyote vifanye kazi. Lazima ujue Mungu kisheria, damu imeshaandika nini, lazima ujue na imekupa nafasi gani kwenye kiti, ili unapoanza kuongea kwenye kiti, kile kiti kinakuwa na nafasi ya kutawala. Kile kiti kazi yake ni kutawala, kutawala ulimwengu wa kiroho, kutawala uchumi, kutawala hali ya afya, kutawala maendeleo yako, kutawala kila kitu. Ndio kinachoamua. Kikiongea kiti, ulimwengu wa roho umegawanyika mara mbili: kiti kinachoonekana na kisichoonekana. Kinachoonekana ni kama mimi hapa, mimi ni askofu mkuu, ni kiti kinachoonekana, hata bila kujali nimekaa pale au sijakaa. Nikiwa nimekaa pale ndio kiti kinawakilisha, lakini hata kama sijakaa pale, nikiongea ni kiti kimeongea kwenye ngazi ya askofu mkuu. Hilo neno lina nguvu kwa sababu limesemwa na mtu ambaye ana mamlaka ya kutangaza hilo jambo na linatekelezeka mara moja. Lakini kama hutaelewa, utabaki kwenye nafasi moja, na hiyo nafasi moja tutafanana na siku za Ahabu. Mwangalie Ahabu. Ahabu na mke wake Yezebeli. Yezebeli alikuwa na madhabahu na Ahabu alikuwa na madhabahu pia. Ahabu alikuwa na madhabahu ya Mungu wa kweli. Yezebeli alikuwa na madhabahu ya Baali, miungu mingine. Lakini madhabahu ya Baali ilienda juu, ikawa na nguvu kuliko madhabahu ya Ahabu. Kwa nini? Na kiti alichokikalia mfalme kikakosa nguvu. Yezebeli alikuwa si mfalme, lakini akawa na nguvu wa maamuzi na kufanya influence ya nchi nzima. Kwa hiyo kiti inaweza ikawa ni mtu ambaye ana sauti, akisema sauti yake ndio inafuatwa, ndio inasikilizwa. Kwa hiyo ile nguvu ya Ahabu ilienda chini. Matokeo yake Mabaali ndio walikuwa wanaheshimika, na kiti kilikuwa kimechukuliwa na Yezebeli, ndiye alikuwa mwenye sauti kwenye kile kiti. Kasoma utaona. Ni mpaka alipojitokeza Eliya. Alipojitokeza Eliya, angalia Eliya alipojitokeza, yeye alikuja kutetea madhabahu na nafasi ya utawala. Madhabahu ilivurugwa, lakini pia kiti kilikuwa hakina sauti. Kiti cha utawala cha Ahabu kilivurugwa, hakina mamlaka. Eliya alipotokea, angalia anachosema kwenye mstari wa sura ya 18 wa Wafalme wa Kwanza mstari wa 22. Uangalie pale anaposema, anapoambia kwamba mimi nabii wa Bwana nimebaki peke yangu, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Anajionyesha yeye yuko peke yake, peke yake, lakini manabii wa Baali ni wengi. Ukienda sura ya 19 ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza, sura ya 19 mstari wa 14. Soma mstari wa 14 uende uruke uende mstari ule wa 19. Hebu soma pale.
18. Soma 14 uruke uende mstari wa 18. Soma hapo.
Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu.
Unaona? Anajitaja na wivu mno. Madhabahu zimeharibika, mimi peke yangu nimebaki. Anaona yuko peke yake. Hasa angalia kitu cha kushangaza kiko hapa. Kitu cha kushangaza ni hiki. Eliya kile ambacho hakujua, hakuwa peke yake. Hakuwa peke yake. Kulikuweko manabii wengine ambao bado watiifu kwa Bwana. Bado watiifu kwa Bwana. Lakini hawakuwa na influence kwenye hali ya ulimwengu wao. Hawakuwa na ushawishi. Walipoteza mamlaka. Walipoteza utawala. Hawakuwa na nguvu. Hebu soma mstari wa 18.
Pamoja na hayo, nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu.
Hapo Mungu anamjibu Eliya. Anamwambia Eliya, si peke yako, ila hali mliopo ni mbaya. Watu wamepoa, ndio maana yake wamepoa, wapo lakini wamepoa. Madhabahu yenu haina moto, madhabahu yenu ni baridi, mmeshalala usingizi, urithi wenu umeshachukuliwa na Mabaali. Mabaali si Mungu wa kweli, wala Mungu wao hana nguvu, lakini kanuni za kimadhabahu, sheria za kimadhabahu mmezikiuka, mmekiuka sheria za kimadhabahu, na kwa kukiuka mmepoteza nguvu ya kutawala. Ndio maana magonjwa ndiyo yanatawala, ndio maana umaskini ndio unawatawala, ndio maana mambo mabaya ndio yanatawala. Hapo nimekutafsiria kwa sababu kuna kitu kimepotekana katikati hapo, muunganiko umekosekana. Anamwambia moto hakutakiwa uzimike. Connection kati ya madhabahu na kiti hapa katikati kuna kitu kimeharibika hapa katikati. Na wewe binafsi, kati ya madhabahu na kiti hapo katikati, lazima ujue muunganiko wa kiti, madhabahu na kiti. Ukisoma Mambo ya Walawi 6, Mambo ya Walawi 6 mstari wa 11 hadi 12, hata ukianzia wa 9, soma mstari wa 9, inaongelea moto hautakiwi kuzimika kwenye madhabahu. Moto haupaswi kufifia. Hiyo maana yake ni mtandao wa maombi umeenda chini. Mtandao wa maombi umeenda chini. Mtandao wa maombi umeshuka chini. Matokeo yake mmebaki na majina ya Ukristo basi. Maombi yale yanayogusa, ambao mtu anajituma mwenyewe anaumtafuta Bwana, ni wachache. Ndio Eliya alibaki peke yake. Sembuse kizazi hiki ndio balaa, ni hatari, ni hatari kwenye kizazi chetu. Mahali ambako kuna utandawazi, mahali ambako unaenda kwa Google mpaka somo ukalipata la kuhubiri, mahali ambako unaenda kuigiza hata mahubiri ya mwingine kwenye mtandao, ni hatari, kwa sababu hatumungoji Bwana aseme, hatuna muda. Ni kipindi ambacho waimbaji wetu hawatulii wasikie kwa Bwana, wapate wimbo, wapate ubunifu,
Waambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike.
Soma mstari wa 11 na kuendelea.
Kisha utayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine, kisha utayachukua yale majivu,
Okay, 12, 12.
na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake.
Mstari wa 13.
Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike.
Asante. Hapo ndipo tumepotezana hapo na kiti, kati ya kiti na madhabahu. Tunakiacha kiti hakina nguvu, kinajaribu kutawala peke yake bila nguvu. Madhabahu tumebaki na majina, ndio tatizo kubwa. Anasema moto usizimike. Urithi wetu unachukuliwa, mema yetu yanachukuliwa, ingawa kisheria ni ya kwetu, kisheria baraka ni zetu, kisheria tumeshafanywa kichwa, kisheria sisi tuko juu, kisheria sisi tuna maisha marefu, kisheria sisi tumebarikiwa, kisheria. Lakini sheria peke yake unaona zinakiukwa, watu wanaondoka duniani miaka kabla haijafika. Matatizo chungu zima. Kwa nini? Tumekuwa wavivu. Ndio maana mabaali yanatawala. Watu 7,000 wamejificha, wapo, lakini ni walokole bado. Mungu anawasema bado mbinguni watakuja, watafika. Yaani Mungu mwenyewe anashuhudia hawa walokole 7,000 kiroho mbinguni wataingia, lakini duniani hawana mguso. Hawana mguso. Wanatawaliwa na madhabahu za Baali. Kiti cha Yezebeli ndio kinatawala kwa sababu wamejificha. Kila mmoja ajihoji. Kila mmoja ajihoji. Nilipokuwa nikipitia ujumbe Mungu akinipatia, nikapata mafunuo mengi sana kwamba sisi kama makuhani wote kwanza ni wewe ni kuhani. Kuna ngazi za makuhani. Kuna kuhani wa kibinafsi, wewe ni kuhani wako mwenyewe wa kwenda mbele za Mungu. Alafu kuna kuhani wa kifamilia. Kuna kuhani madhabahu ya muunganiko kama hii ni madhabahu ya pamoja, ina kuhani wake. Sasa makuhani walitakiwa wafanye wajibu wao ili kiti kifanye kazi. Na kumbuka, napoongea kiti kimeunganika, si kama hivi tumekitofautisha. Hii ni mfano tu, lakini kiti kinaweza kuwa pale pale kwenye madhabahu yako. Rudia ule mstari wa Ufunuo 8 mstari wa 3 na 4, rudia uone. Angalia kwa hilo jicho sasa la kwamba madhabahu iko mbele ya kiti, lakini hapo hapo na kuna malaika hapo hapo, kuna wenye uhai wanne hapo hapo. Kwa hiyo tunaenda kuangalia kiti pamoja na madhabahu. Sheria. Soma, soma, rudia hapo. Ushasoma, rudia tena.
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Umesikia maneno hayo?
Madhabahu ilikuwa mbele ya kiti cha enzi, kiti cha utawala, kiti cha utawala. Lakini pale kuna maombi. Yale maombi, angalia, yamechanganywa pale madhabahuni. Yakichanganywa ndipo tunaenda ile hatua ya tatu. Tunataka kwenda hatua ya tatu. Ukisoma mstari wa 4, soma, umeshasoma mstari wa 4. Soma.
Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika.
Endelea kidogo.
Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi.
Safi. Sasa angalia connection hiyo. Madhabahu, kiti, malaika. Malaika, nguvu ya kiti sasa ni majeshi yake. Nguvu ya kiti ni majeshi. Kama majeshi, connection, madhabahu, kiti na majeshi. Kwa kiti kikisema, nguvu ya kiti ni majeshi yake yaliyo nyuma yake, ni malaika. Kwa sisi nguvu ya kiti ni malaika, lakini kwa tawala za dunia nguvu ya kiti ni majeshi yao. Ndio tunaona nguvu za nchi mbalimbali ambazo zinasumbua kwa sababu ya nguvu za majeshi yao. Ndio nguvu ya kiti ni majeshi yao. Unapomsikia leo rais kama wa Marekani anaongea, ni binadamu tu mwenye miguu miwili, lakini si hivyo, umwangalii hivyo. Na wakati mwingine anaongea mambo mpaka hata unasema mbona hata anaongea, unashindwa ueleweje, lakini bado akishaongea dunia inasikiliza. Akiongea tu neno moja, mafuta yanapanda. Akiongea tu mafuta yanashuka. Ujue ni nini? Nguvu ya nyuma yake ndio hiyo. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo msemaji kwenye kiti lazima ajue nguvu yake ni majeshi. Na hapo ndio nataka leo tuende, tutatumia sauti, sheria ya kiti na sheria ya utekelezaji au sheria ya usimamizi wa maneno ya kifalme. Maneno ya kifalme lazima ujue ni maneno yapi ambayo yametamkwa. Kwanza unaanzia kwenye sheria ya kwanza ambayo nimeshakwambia, ujikubali kwamba hati umefutiwa mashtaka. Hiyo ni namba moja. Haudaiwi, hautakiwi kuumia, hautakiwi kupata hayo, hautakiwi kukosa mema, hautakiwi. Hiyo ya kwanza lazima uijue. Hiyo ni kitu cha kwanza, kwamba damu ya Yesu imenena mema, sawa, yaorodhesha hayo mema, lakini bado yapo kwenye madhabahu, bado yapo rohoni, haijafikia kwako. Halafu sasa hama hapo uhamie kwenye kiti. Ukihamia kwenye kiti, unaingia kwenye mamlaka ya kutawala. Unapotamka kiti, majeshi ndiyo yanabeba jukumu ya utekelezaji. Na hivyo hivyo kwenye maombi yako, tunapoenda kuomba, wewe mwenyewe kwenye kinywa chako ujiunganishe kwenye mambo yote matatu: sheria ya madhabahu, sheria ya kiti na sheria ya utekelezaji. Ujue wakati unapozungumza sheria ya madhabahu, inawezekana unaongea kwenye nafasi ya kutubu, nafasi ya kujiweka sawa na Bwana, nafasi ya kurekebisha njia zako, nafasi ya kujikagua kama uko sawa sawa, nafasi ya kurudi kwenye maombi, nafasi ya kurudia neno la Mungu, nafasi ya kufunga, nafasi ya kiroho unaziweka vizuri. Kwa hiyo hiyo sheria ya kwanza ndio unajikagua hapo. Ukishatoka hapo, lazima usogee kwenye kiti. Maana yake wewe ndiye unastahili uyanene mambo yaliyo kwenye sheria kwa mamlaka ya kutengeneza utawala, ya kutengeneza kutiisha madhabahu zingine, kutiisha falme zingine, kutiisha maadui, Kutiisha matatizo, kutiisha chochote ambacho kinakutishia maisha, chochote kinachotishia maisha. Ukishakaa kwenye kiti, wewe ndio mtawala, wewe ndio mwenye mamlaka. Kiti chako ili mradi tu ujue kinaungana na madhabahu ya Mungu aliye juu sana. Ukiwa connected na madhabahu namna hiyo, na sisi tuna madhabahu yenye nguvu, kwa maana damu ya Yesu ndiyo inayozungumza kwenye madhabahu yetu. Damu ya Yesu ndiyo inayozungumza kwenye kiti. Damu ya Yesu ndiyo inayozungumza kwenye majeshi. Na hiyo damu ya Yesu imeenda kisheria, ikashughulikia sheria na ikamaliza kabisa, kuanzia pale tulipoona akaenda msalabani, akabeba mashtaka yako yote, akabeba hukumu zako zote. Kama uliandikiwa utakufa mwezi fulani, alishapeleka akabatilisha. Kama aliandikwa utakuwa mgonjwa muda wote, amebatilisha. Kama aliandikwa utakuwa maskini, ameshabatilisha. Kama yote mabaya yameshabatilishwa. Kwa lazima uelewe sheria inayokutetea, uelewe sheria iliyo upande wako, uitafakari mpaka ikolee ndani yako. Ikishakolea ndani yako, ikishaingia ndani yako, ndipo unaenda hatua ya pili. Ukienda hatua ya pili ukiwa huna dalili ya mashtaka, hauna hali ya kujihukumu, hali ya kujilaumu, hali ya kujikosoa. Usitoke madhabahuni mpaka umeondoa hali ya kujihukumu, hali ya kujilaumu. Maana yake watawala wanaongea kwa ushujaa. Huwezi kumwona mtu mtawala wa nchi anaongea kwa kutojiamini. Wanaongea kwa kujiamini sana. Hata mkuu wa wilaya tu anajiamini kwenye eneo lake, hata mkuu wa mkoa anajiamini, hata wale waliopewa mamlaka mbali wanajiamini. Kwa sisi tunatakiwa tufikie hiyo ngazi. Tunapoanza kuongea kana kwamba ni mfalme anaongea kwenye eneo lako, kama ni la kimaisha binafsi, uongee ukijua nayoongea, ulimwengu wa roho hautapinga, hautazuia, kwa sababu najua mimi nguvu zangu nazichukulia kwenye madhabahu ya mwana kondoo Yesu Kristo, ambaye kisheria tumemshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Kisheria tumemshinda, kisheria tumemshinda. Kisheria Yesu alienda kuzimu akamnyang'anya funguo shetani, anazo funguo za mauti na uzima. Amechukua mamlaka. Shetani hawezi kuamua lolote dhidi yako. Wewe ndani ya Kristo ndiye mwamuzi, ndani ya Kristo ndiye mwelekezaji, ndani ya Kristo ndiye mtawala. Maana Yesu sasa ndiye mfalme. Ndani ya Kristo kila goti litapigwa, ndani ya Kristo kila ulimi utakiri. Kwa ndani ya Kristo lazima uelewe sheria imekupa nini. Ukishaelewa sheria imekufeva nini, ndipo unaongea kama mfalme. Usijipunguze nafasi yako, maana nafasi yako ni ile ile ya Yesu. Maandiko yanasema tulishirikiwa mwili na damu, sisi tumekuwa mwili mmoja. Maana yake sisi ni mwili, Yesu ni kichwa. Kwa ni kitu kimoja, tumeunganika na Kristo. Kwa wewe ni mtawala, unayemficha mtawala ndani yako. Ndani yetu tumemficha mtawala ambaye ndiye tunatakiwa kila wakati tunapokaa kwenye kiti tumuone yule mtawala aliye ndani yetu, halafu tumruhusu aongee katika standard yake. Tusiongee kwa level zetu za hali ya umaskini, tusiongee kwa kiwango chetu cha shida zetu, tusiongee kwa kiwango cha matatizo yetu. Tuongee kana kwamba hatuna shida, tuongee kana kwamba tumetoka ulimwengu mwingine, tuongee kana kwamba hatujawahi kukaa kwenye mazingira tuliopo, kama vile ambavyo Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Yohana 1 kwamba kulikuwa na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Sasa sisi tunajua Yohana hakutoka mbinguni. Lazima uwe na akili kama hiyo, ujue kiroho umetoka mbinguni, wewe ni mtu wa mbinguni.
Na uko na mtu na Mungu wa mbinguni yuko ndani yako. Ukisoma ile kitabu cha Yohana 6, Yesu anasema ya kwamba mimi na Baba tumeungana na ninyi mmeungana na mimi. Kwa hiyo sisi tumembeba yeye. Tunatakiwa tuwe jasiri kumruhusu yeye aliye ndani yako ndiye ainuke atawale kwa kutoa matamko imara. Ukomae kabisa, usilegee, usilegezwe na matatizo yako. Kataa kabisa, ubaki kwenye sheria alafu na matamko. Sheria uijue na matamko uyajue. Kama Daudi alijua sheria akasema nilikuwa nimemshinda dubu, nimemshinda simba. Alijua, alafu ndipo akaongea lugha ambayo akaenda kwa Goliati akiwa na mawe tu ambayo si ni jambo la kuchekesha. Lazima ufike hapo ili utoke kwenye hali. Lazima uvuke hiyo ngazi ambayo unakaa katika mazingira ya kukubali wewe ni mtu mnyonge dhaifu. Kama hapo utakuwa hujakaa kwenye kiti chako mwenyewe, kiti hapo hujamketisha Yesu, hujamruhusu Yesu, umeshatengana na Yesu. Yesu ni kichwa, sisi na Yesu ni kitu kimoja. Kwa lazima tuketi, kikaa kwenye kiti, uangalie kile ambacho Yesu amepewa na ndiye ametupa. Yeye ndiye amepewa jina tofauti lipitalo majina yote. Yeye ndiye mfalme wa wafalme, yeye ndiye Bwana wa mabwana, yeye ndiye mtawala mkuu. Kwa neno lake ndiye ulimwengu wa roho, mapepo yote yanapiga magoti, majini yanapiga magoti, waganga wanapiga magoti, wachawi wanapiga magoti, umaskini unapiga magoti. Tunatakiwa turudi kwenye maombi, sio maombi ya kung'ang'anizana, si maombi ya kuhimizana. Kila mmoja akate shauri mara ya pili. Maana yake kukata shauri, tunazungumzaga lugha ya kuokoka. Kata shauri, mpendwa amekata shauri. Hata sasa tunahitaji kukata shauri mara ya pili, si kuokoka. Tunakata shauri kurejea katika uwepo wa Bwana. Tusikae kwenye ukame, turudi kwenye uwepo wa Bwana. Uchumi wetu unachukuliwa, urithi wetu unachukuliwa na shetani. Wachawi wanatawala, waganga wanatawala, laana zinatawala, magonjwa yanatawala, mambo mabaya ndiyo yanatawala. Ni sisi tumepoteza mamlaka ya kiti kwa Yezebeli. Yezebeli sasa anatawala kwa ndio wachawi hao, ndio kina Yezebeli. Yezebeli ndio hao magonjwa ndio wanatawala. Moto umefifia, moto wa maombi umeenda chini, watu wamerudi nyuma sana kimaombi, watu wamerudi nyuma sana katika neno la Bwana. Hawatoi muda kukaa uweponi mwa neno. Hatuwezi kutumia njia ya mkato, lazima tufuate sheria ya madhabahu, tufuate sheria ya damu kwenye madhabahu, sheria ya damu kwenye kiti, na ndipo tuende kwenye sheria ya malaika wale wanaitika kiti. Soma tumalize sasa. Soma 103 Zaburi mstari wa 19 na 20.
Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote.
Aha. Kiti ndiyo kinatawala vitu vyote. Sema amina. Kiti lazima kitawale vitu vyote. Lazima uwe mtu wa kukubali. Wewe ndiye yule mtu anatakiwa. Wewe ndiye mtu wa kufanya utawala uonekane, ni wewe. Lakini usiwe katika watu wale 7,000. Bado ni wapendwa, lakini ni wale 7,000 wamepoa. Uwe kama Elia, uwe na wivu juu ya maisha yako mwenyewe, uwe na wivu juu ya uchumi wako, uwe na wivu juu ya maendeleo yako, uwe na wivu juu ya familia yako, uwe na wivu juu Kwako ambao unataka lazima yatokee. Yaani lazima uwe na wivu, usikubali kirahisi, usikubali. Elia alikataa, na alipokataa Elia peke yake tu, angalia vita ya Elia ilivyokuwa. Najua mstari hujamaliza, utamalizia baadaye, baki hapo tu. Elia alipoita madhabahu ili madhabahu zifanye kazi, akainua maombi, Mabaali wote waliuawa, wote waliuawa. Maana yake tukiingia kwenye maombi tutaangamiza mamlaka na falme zote za giza. Mabaali yanawakilisha falme za giza, za mizimu, za wachawi, zinawakilisha roho chafu zote. Ni maombi ya mtu mmoja Elia yalileta mapinduzi. Sembuse kama tungekuwa wengi, kama angekuwa wote 7,000. Sa Elia peke yake, madhabahu ile na kile kitu kikaanza kumwinda, ndio akawa anakimbia mwenyewe. Ndio lazima usikie wivu wa Bwana kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya mema yako. Damu ya Yesu imeongea nini? Kuna mema mengi. Mema hayo lazima tuyadai, lazima tuyaelewe kwanza. Tumia muda kuyaelewa. Nataka nikupe changamoto. Nataka nikupe changamoto. Hii miezi iliyobaki, hii miezi iliyobaki, nikupe changamoto. Weka ratiba. Soma Biblia yako, Agano Jipya ulimaliza lote mara moja. Hiyo ni changamoto nzuri tu. Na ukitii, Mungu atajifunua kwa sababu umetii sauti ya mamlaka ya madhabahu. Alafu katika hiyo jiwekee lengo la maombi ya tofauti, sio ile kuvutwa vutwa. Weka lengo ambalo unajiwekea lengo, sheria, jiwekee lengo. Kuongea na baba yako iwe ni jambo la kwanza. Kuongea na Mungu, uhusiano wako na Mungu, hakikisha mtu akupande hiyo. Halafu kitoka pale ndipo unaenda kutawala. Utawala utoki hewani, unatoka kwenye uhusiano wetu, unatoka kwenye uhusiano wetu. Ule uhusiano wako na Bwana ndio unakupa ujasiri. Ujasiri hauji kwa kukariri tu maandiko. Ujasiri unakuja kwa kutulia. Unatenga masaa mawili, unakaa mbele za Bwana, unamsikiliza Mungu, unataka maelekezo, unataka njia zake, unataka msaada wake, unatulia. Hata kama usikii chochote, unatulia tu. Musa alienda mlimani, alikaa siku karibu 10, hajamsikia Mungu, amekaa tu, anatulia. Watu wanaosubiri zaidi, hao ndio Mungu anaona wana njaa ya kweli. Kaa uweponi wa Mungu. Inaweza kukaa siku ya kwanza umefunga, hujasikia chochote. Ya pili hujasikia chochote. We tulia tu, maana Mungu anapima kama una njaa ya kweli. Ni bora umsikie Mungu, ni bora ukae tu mbele za Bwana. Kaa na Biblia yako. Kwenye Biblia ni kumsikia Mungu, ni kumsikia Mungu, kumsikia Mungu. Kaa na neno, soma neno, mwambie Mungu, nahitaji nikuwakilishe vile natakiwa, vile unataka nikuwakilishe, ndio nataka nikuwakilishe. Naomba Mungu wangu ujifunue kwangu katika kiwango kile unachotaka. Niongea na mimi, si kuongea na mimi, nitie nguvu, jifunue kwangu, upo ndani yangu. Mungu akituona tumeamua hivyo, nataka niwaambie ukweli, uamsho nilikuwa naona, yani hiyo ilikuwa ni very exciting, ilikuwa ni hamasa kubwa, hamasa kubwa. Nimeona nikihubiria watu ambao sioni mwisho, sioni mwisho, yani na kulikuwa kuna nguvu inashuka, unakuta wafu wanafufuka, viwete yani Mungu, yani miujiza kila mahali. Nikajua njaa ya Mungu ni uamsho. Uamsho, Mungu anataka revival, uwepo wa Mungu. Tusitumie nguvu nyingi za ambazo tuko peke yetu, tutafute uwepo wa Mungu. Haleluya!
Kati yetu. Tafuta Mungu kuwa na wewe, uwe na Mungu ndani yako. Wewe tafuta hilo, usitafute tu kukariri mistari. Usitafute kukariri mistari. Tulia. Kaa uweponi Mungu, msubiri Mungu. Hata kama hajaongea baki, ataona nidhamu yako. Msubiri Mungu. Msubiri Mungu. Mungu anataka tutawale. Kiti chetu kimekuwa baridi. Kwa nini? Madhabahu ni baridi na kiti kinakuwa maadui wanatawala. Ndio na maana naitisha watu waje wa kiti kingine kimewashikilia. Ndio hapo Elia aliona. Wewe kasome utaelewa hali yetu tulio. Siongelei kanisa hili tu, naongelea hali ya kanisa duniani leo. Elisha alipoitisha watu walimsikiliza tu akakaa kimya. Alioita watu walimtazama tu, walikaa kimya. Madhabahu zingine ndio zilikuwa zina nguvu, viti vingine vina nguvu. Hawakumjibu neno. Hata wale 7,000 walitulia kimya, hawakusema kitu. Wapo. Kama wewe katika wale 7,000 ambao unampenda Bwana lakini umeshakuwa majivu yamepoa. Ni majivu yaliyopoa. Yaani moto umeshazimika, kuni zimeshaisha na majivu yamepoa. Tumebaki na jina la Kikristo lakini moto hamna. Jamani, tusitake tumpe faida adui. Tuone wivu kwa ajili ya urithi wako. Sasa mimi Mungu alikuwa ananifundisha kitu. Kwa upande wangu nitafanya nafasi yangu, lakini akanifundisha kwa upana zaidi na wewe nikusaidie. Alikuwa ananifundisha jambo hivi, akanipeleka kwenye vazi la kuhani mkuu. Vazi la kuhani mkuu. Halafu nikawa huwa mara nyingi sipendi kulisoma sana, lakini nikashangaa, rudi hapo hapo. Rudi tena hapo. Sasa kuna nini? Basi nikatuliza ufahamu. Katika kutuliza ufahamu pale nikagundua katika ile vazi kulikuwa na majina ya watu makabila 12 kwenye kifua cha Haruni. Ndio Mungu akanibakisha baki hapo. Kwa nini? Akaniambia kuhani nafasi yake ni kubeba watu kwangu. Unapokuja unawaleta watu mbele yangu, shida za watu unazileta kwangu. Yule alibeba makabila yote, ndio maana yake majina yale. Alikuwa akiinua mikono hivi, makabila yote Mungu anaangalia. Mungu anaangalia shida za watu wake. Mungu akanipa ufunuo mkubwa sana kwamba nafasi yako kwenye kanisa la Tanzania kama askofu mkuu una jukumu kubwa. Unastahili kukaa kwenye kiti na kifuko ambacho kimebeba makanisa yako yote, kimebeba washirika wote mbele zangu. Si lazima ujieleze sana, nataka ufanye wajibu wako. Sasa ndio akaniongeza vile vile, kila mmoja pia kwenye nafasi yako kibinafsi unatakiwa uyaandike mambo yako unapokuwa mbele za Mungu. Yale mambo Mungu anapoona unasubiri Mungu. Wewe angalia Musa alipokuwa Yoshua anapigana vita. Musa ndio alikuwa anashinda vita, sio Yoshua. Ndio nikasema Mungu, ina maana washirika wangu wakiwa na shida natakiwa mimi ndio nijihoji. Nikapata ufunuo mkubwa. Kwa nini Yoshua alishinda? Alishinda Musa. Musa alipochoka kidogo kaacha maombi, biashara ya Yoshua ilifilisika. Magonjwa yalikaa kwa watu. Ndio nikaona nafasi tuliyopewa sisi makuhani, na naongea na wachungaji kokote duniani. Ndugu zangu, hatujapewa nafasi tu ya kuheshimiwa na kupewa chai na soda. Nimegundua ni kazi kubwa sana. Tumepewa na heshima tunayopewa na washirika sio ya bure. Tunatakiwa tulipe gharama. Nimeona ni jambo la gharama. Na hivyo hivyo wewe kwenye familia yako, hivyo hivyo kwenye maisha yako, kwenye jambo lako, ukalipe gharama. Ukishusha mikono, unaona hii madhabahu, unaona hiki kiti. Hiki kiti wakati ule ilikuwa Musa akiinua mikono namna hii. Hii ikikaa hivi, ina maana hii mikono ikiwa juu, wewe unashinda. Na mikono kuwa juu si kuinua hivi tu peke yake.
Ni kwamba mimi natakiwa niombe kwa ajili yako. Kwa unapoomba kwa ajili yako ndio mikono iko juu. Na wewe unisapoti mimi, uisapoti mimi, nisiwaze mambo mengine, nisiwaze mambo ya chakula, nisiwaze mambo ya ada, mimi nibaki mbele za Mungu. Leo tumewafanya wachungaji. Mimi nashukuru kwa nyie kanisa hili la Uzima Katika Neno. Kwa kweli kama ni uzembe itakuwa ni wa kwangu, na Mungu anisaidie nisiwe mzembe, lakini ninyi mmenitunza. Lakini kuna maeneo mengine wachungaji, kama unanifuatilia wewe, wachungaji wana shida sana, familia zao zimeachwa, mambo yao ni magumu sana. Sasa unataka mchungaji aende kuuza mkaa aje tena akuhubirie? Anawaza mkaa, anauza vitu vya dunia tu. Lazima tuwasaidie watumishi wakae uweponi wa Bwana. Sema amina. Tutoe zaka, toa zaka, toa sadaka, ili tuwe na haki ya kutulia uweponi wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Sema amina. Malizia mstari wa 20, malizia mstari wa 20.
Mhimidini Bwana, enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake.
Wanasikiliza sauti ya neno ambayo ni damu. Wanaangalia damu imefanya nini, sheria inasema nini. Sheria inasema wewe ufunguke, sheria inasema ulindwe, sheria inasema uzungukwe na malaika wafanye kituo kwa nyumba yako, sheria inasema kwamba usife kabla ya miaka 100 na zaidi, sheria inasema uwe na afya. Sheria, wale wanaangalia ile sheria, neno la Mungu, wanasimama malaika kusimama na wewe. Malaika wanaangalia neno la Bwana, halafu wanasimama na wewe kukupigania. Sema amina. Wanakutetea. Kwa ndio maana wewe usijione kama uko peke yako. Nenda kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 5 anza mstari wa 9 mpaka mwisho, mpaka mstari wa 14.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kiti cha enzi.
Sasa angalia, kumbuka hapo naongelea kipengele cha tatu sasa ambacho ni utekelezaji.
Na
Tunaongelea majeshi. Kwa hiyo kumbuka kipengele cha kwanza naongelea sauti ya madhabahuni, ya pili kiti, ya tatu ni malaika. Kwa hiyo unaweza kurahisisha madhabahu, kiti, majeshi ambao ni malaika. Kwa hiyo nipo kwenye ngazi ya malaika sasa. Angalia malaika wao, ile damu ndio chanzo cha wao kuchukua nafasi katika kuhakikisha watu wanamilikiwa na Mungu. Damu ile wanahakikisha watu wanakaa katika lengo la damu ilichotaka. Kwa damu ndiyo iliwapa uhalali malaika. Na wao sasa angalia, wamekizingira kile kiti cha enzi. Kile kiti cha enzi ndio wanasikiliza sauti. Kiti cha enzi, hiki kiti ndio wanakisikiliza malaika. Wanasubiri sauti itoke tu pale. Kama ambavyo nilikwambia, mtawala akisema tu fulani atoke gerezani, anatoka. Fulani anayezulumia nyumba yake apewe, anapewa. Akisema hivyo tayari watekelezaji ndio malaika. Haleluya! Kwa dunia hii ni maaskari wanatekeleza, wale wanafuatilia zile ziara za waziri anazotatua matatizo ya watu. Unaona mambo mengine anaongea kama kawaida tu, hatumii nguvu nyingi, lakini ndivyo ilivyo. Kiti kinaposema kuna vyombo vinachukua utekelezaji. Sema amina. Kwa na wewe ujue unaposema, wale malaika waliozunguka kile kiti. Rudia hiyo point ili tusikie tena. Kiti kilizungukwa na malaika, eh? Rudia hiyo mstari.
nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa na elfu mara elfu,
Endelea mpaka mwisho, mpaka mstari wa 14.
wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Maana yake uwezo wote anayegawa unagawiwa kupitia huyu. Uweza, utajiri, hekima, nguvu, heshima, utukufu, baraka, zote ziko kwenye sauti ya damu. Sheria inasema ili uwe tajiri wewe unawezekana, uweza, hekima, vyote ni katika hiyo damu. Ndio anayestahili. Damu inatajwa, inahusika kuvimiliki vyote kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Sema amina. Kwa ajili yako. Kwa hiyo ina maana wote tulioko hapa tunaweza kufikia maisha yoyote tunayoyatamani, yoyote unayoyataka unaweza kuyafikia. Kuanzia hapo ulipo huna shilingi 100, hapo ambapo huna nyumba, hapo ambapo huna kazi au una kazi, kuanzia hapo hapo unaweza kufikia level yoyote unayoitamani hapa duniani. Inawezekana. Inawezekana. Mimi najua maisha yangu ulikotoka ilikuwa magumu, lakini sasa hivi ninyi wenyewe wakati mwingine unakuja ofisini naambia baba, hii ya chai tu. Mtu anakupa hela ya chai 500,000, kweli hiyo? Si unaona? Lakini nikipokea hela natetemeka. Nasema Mungu, hii ni heshima sikuistahili. Heshima umenipa kubwa sana. Kwa lazima ninyenyekee mno. Na najua Mungu anaweza kumuinua mtu kutoka chini sana. Sema amina. Chini kabisa, chini, mwisho wa chini, akakuinua. Hakuna haja ya refa yoyote. Hakuna haja ya mtu yoyote akusaidie. Ni kuamua mwenyewe. Ukishaamua, mimi niliamua sitaomba msaada wa binadamu yoyote. Niliamua hivyo. Nilipitia shida, lakini niliamua nilipitia njaa nyingi. Nimelala njaa mara nyingi, kiatu sina, kodi sina, lakini nilisema Mungu, kama nitaaibika, nitaaibika, utaaibika wewe. Nilikuwa mwadilifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu anajua njaa yako. Haleluya. Mungu anajua kiu yako. Anatamani ujitenge na watu wote, ujitenge na watu, usilaumu mtu yeyote kwamba fulani hajanisaidia, mjomba sijui nani. Mungu anataka kuondolee wote wale, ubaki wewe peke yako, kama Yakobo, peke yako na Bwana. Sema amina. Peke yako na Bwana. Watu wakusaidia, sisemi ni vibaya, lakini ili utoke viwango vipya vikubwa ni mpaka ufike mahali uondoe lawama kwa wanadamu. Usilaumu binadamu hata mmoja. Usitoe sababu niko hivi kwa sababu fulani. Utubu hiyo dhambi. Mimi sasa hivi siwezi kusema nina shida ya hela kwa sababu wewe hujatoa fungu la kumi. Natubu hiyo dhambi kwa sababu mimi nahitaji nikae vizuri na Mungu ili wewe utoe fungu la kumi, si ndio? Sasa kama usipotoa, mimi sitaki kulaumu wewe. Natakiwa mimi nikae na Mungu, nimtegemee Mungu. Na baada ya kupata ufunuo, mimi silalamiki na kuhimiza utoe fungu la kumi kwa faida yako. Lakini silalamiki kama hujaniletea fungu la kumi, kwa sababu mimi wewe sio chanzo changu. Yaani fungu la kumi lako sio chanzo changu. Nikitoa macho yangu kwa Bwana nikaweka kwenye fungu lako la kumi, kwanza nimevuruga uchumi wako, kwa sababu ninakuwa nakufanya wewe ni Mungu wangu, na Mungu hataki wewe uwe Mungu wangu. Lakini nikimtazama Bwana, ili ukitoa zaka yako mbingu inakubariki kweli kweli. Sema amina. Na tuwafanye watumishi wabaki hivyo. Sasa tuwafanye watumishi tunakosa ujasiri kwa sababu shida ni nyingi na watu wanamilikiwa na wenye hela. Wenye hela wanatumiliki. Mimi nimepita hilo, mama anaelewa, nilikuwa namilikiwa na mwenye hela. Siku moja tukaenda kwenye sheri, akapaki gari, kaambia, unaonaje Moses, nikupe gari. Wakati huo nilikuwa sijaoa, nikupe gari. Nikasema asante, lakini nikitaka kuhubiri ananiandikia ujumbe. Yaani alikuwa ananitawala.
Nikaenda chumbani nikalia sana, nikamwambia Mungu, mbona nina Mungu wawili hapa? Ndugu yangu, mpaka ukate shauri. Bwana asifiwe. Na nilipokata shauri, ni kweli tulipitia mapito. Mapito si ya kawaida, lakini mapito hayo Mungu akaamia, akaona kweli ni heri udondokee mikononi mwa Mungu, utoke kwenye mikono ya binadamu. Mikono ya binadamu akifa kesho itakuwaje? Akifilisika itakuwaje? Usimtegemee binadamu. Anaweza akafa kesho. Ndio Mungu amekufa huyo. Mungu amekufa kesho. Utafanyaje? Usikubali. Baki na Mungu. Soma, malizia, malizia, malizia. Soma neno.
Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina. Na wale wazee wakaanguka wakasujudu.
Safi. Majeshi yapo kwa ajili yetu. Haleluya. Malaika wako wanasubiri utendaji, na nataka tuinuke tuombe sasa. Nataka nikuelekeze maombi yetu ni haya.
Simama kwa miguu yako. Tunaenda kufanya maombi. Haya maombi na kuelekeza jinsi ya kuomba. Omba katika ufunuo huu niliokufundisha. Kwenye ngazi ya madhabahu tayari tumeshaipita wote. Hauna haja sana. Tayari wewe umeunganika na sheria yote na kukulinda imeshakubali zote, yote. Sheria ya kiti tunaamini pia ichukue, uko sawa kwenye kiti. Sasa tunaenda ngazi ya tatu, unafanya katika nafasi ya malaika katika kuamuru. Utakapokuwa unaamuru, ujue katika maombi yako unapoomba saa hiyo unaongea ukiwa kwenye kiti. Ujue kwenye maombi yako saa hiyo unaongea ukiwa kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu pengine umeona kuna dhambi yako, unasema Mungu nisamehe. Kwa hiyo unatengeneza kwanza pale. Ukishamaliza unarudi kwenye kiti. Kile kiti unaangalia kama ulikuwa unajisema unyonge, mimi maskini, mimi nina bahati mbaya, mimi nina mkosi, utubu pia, maana unamfanya mfalme awe na mkosi. Wewe ni mfalme, utubu. Mungu, nimejidharau mwenyewe, nimejikataa mwenyewe, nimejiona mimi sifai. Kwa hiyo unatubu. Ili ukae sawa kama mfalme. Usiangalie pesa mfukoni, usiangalie mali ulizonazo, angalia damu imekutajaje, damu imekuinuaje, hiyo tu. Na hapo ndipo useme mfalme aliye ndani yangu anaanza kuzungumza. Kwa hiyo unapoongea unaongea kama mfalme, lakini unaweza kuongea kama kuhani, lakini unaweza kuongea kama majeshi. Maana ukisema tunapokemea kwa jina la Yesu na vuruga, kwa jina la Yesu na vunja, hapo ni malaika wako kazini, lakini mdomo wako ndio unatekelezewa. Utekelezaji, kusimamia hilo maneno kwa jina la Yesu, hii laana inavunjika. Kwa jina la Yesu huu ugonjwa ufe. Kwa jina la Yesu huu tasa ufe. Kwa jina la Yesu. Unaposema vile, nataka uamini na utengeneze imani. Usiongee tu kama hewani. Ongea kitu kimoja, rudia rudia mpaka imani yako ikolee hapo. Kama unasikia uchumi wako umefungwa, rudia rudia ili nafsi yako isikie, maana nafsi yako ndio tatizo. Sema kwa jina la Yesu uchumi wangu ufufuke, kwa jina la Yesu. Urudia mpaka akili isikie kwamba mimi si maskini, mimi si maskini, mimi, mpaka akili isikie. Alafu unaongea kwa sheria ya damu kwenye kiti kwamba mimi ndiye mfalme, mimi ndio mmiliki. Yezebeli hawezi kutawala, Baali hawezi kutawala, madhabahu za Baali. Unaanza kuziongea kwamba ndio nilikosea, ndio nililala, sasa nimeamka, nawasha moto madhabahu yangu, naiwasha moto, naichochea moto unawaka, nawasha moto. Kwa sababu hiyo, kuanzia sasa ninakuahidi Mungu, nitakaa madhabahuni, moto utazimika. Unamwahidi Mungu, halafu Mungu anakusaidia katika yale ambayo utakuwa unataka kuyaomba.
Sasa kuna maombi ambayo nataka tuombe yako kama manne. Yanapatikana kitabu cha Isaya 61 mstari wa tatu, wa kwanza mpaka wa tatu pale. Ndio hapo. Soma hapo, tutaomba hapo. Na kila mtu atatengeneza maombi yake hapo hapo. Maombi hayo utaendelea kuyatengeneza wiki nzima, utaendelea kuomba pia. Haya maombi nataka uyaombe kibinafsi na kutengeneza msingi wa maombi, halafu utaomba katika wiki hii. Soma mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Isaya 61.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Subiri, hapo ni maombi matatu makubwa ambayo nataka tuyasimamie hapo, na nimeagawa katika vipengele vitatu vile vile. La kwanza anazungumza kwamba Bwana amenituma kukuhubiria habari njema, hiyo iweke kando. Halafu hebu rudia hapo, rudia, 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 tuzitaje zote tatu. Rudia.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Sawa. Hapo cha kwanza kuwaganga waliovunjika moyo, kukata tamaa. Hapo tunaenda kushughulikia maisha yako ya kiuchumi. Utaunganisha na mstari unaoshuka chini wa tatu unaozungumza upewe taji ya maua badala ya majivu. Majivu ni kitu kinakuwa chini, ni kitu cha fedheha. Maana yake taji ya maua ni maisha yako kuchanua. Kwa hapo tunaenda kushughulika lolote ambalo linakufanya upoteze matumaini kwenye maisha yako. Shughulikia mambo yako ya kiuchumi. Tunataka tushughulikie ngazi ya kwanza, mambo ya kiuchumi. Ya pili, soma ya pili.
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na
Umeruka sasa kipengele. Umeshasoma tu pale kipengele cha kwanza, yaani kumaliza mstari. Kumbuka kumaliza mstari.
kuwatangazia mateka uhuru wao,
Mateka. Mateka tunaunganisha na kipengele cha chini kule mstari wa tatu pale, inaeleza upewe utapokea mafuta ya furaha badala ya roho ya badala ya maombolezo. Maombolezo hapo tunaongelea mtu aliyetekwa, ni maumivu, ni magonjwa, ni kukandamizwa, maombolezo. Kwa tunashughulika na afya, tunashughulika na afya kwa upana hapo, na chochote ambacho unakihitaji ambacho kinafanya wewe umetekwa, mambo yako yameshikiliwa. Unajua unapotekwa unafanyiwa harassment, huna haki, unaweza usile, unaweza ukapigwa, unafungwa pingu, unafanya kila kitu. Kwa hiyo shughulika na eneo hilo ambapo kuna vitu vyako vimetekwa, lakini hakikisha kwenye eneo hilo unashughulika na mambo ya afya. La tatu, nenda la tatu.
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Hiyo tunaunganisha na kipengele cha mwisho pale chini, inaelezea umepewa vazi la haki badala ya roho mzito. Sasa hapo tunashughulika juu ya hatima. Mfungwa anaishi kisheria kule gerezani, anaweza kuwa anakula chakula sawa, lakini analala kinyume cha utaratibu, kinyume cha utashi wake. Saa 9 lala, unakula mara moja. Kwa umezuiliwa hatima. Kwa tunaongelea hatima yako, vile vitu ambavyo ni hatima. Kwa haya mambo matatu utayapanua yawe ni item zako. Mimi nimekuombea na nimeweka ahadi kwa Mungu, nitaomba kwa ajili yako kwa mapana sana, sina muda wa kueleza hapo. Yaani nikichukua kipengele kimoja naweza kuorodhesha mambo hata 100 kwa sababu ni mengi. Lazima tuombe kwa ajili ya hatima. Hatima yako itoke gerezani, hatima yako uwe huru, usipangiwe na adui, uweze kutawala wewe mwenyewe. Halafu endelea kusoma. Soma sasa hivi, soma, malizia mstari unaofuata.
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa Na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
Faraja itakuwa ya nne itakuwa ni uwe ni kufariji, uwe ni mtu ambaye utafariji wengine. Endelea.
Kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu,
Hiyo nimeshakueleza. Taji tunaunganisha na ile ya kwanza. Ya kwanza ile unapewa taji ya maua badala ya majivu. Ndio imekurudisha kule kule, ufukara kwa heri, umaskini kwa uchumi wako. Shughulika na miradi yako, shughulika na biashara, shughulika na mipango yako yote ya kimaendeleo. Tunataka maendeleo yako yapande, yainuke. Hapo unaunganisha kule juu. Endelea, pili inafuata.
mafuta ya furaha badala ya maombolezo,
Unashuka ya pili yake, umetekwa. Mtu ambaye hana furaha, ana maombolezo, anakandamizwa, analia, hata hathaminiwi. Kwa unaunganisha kwenye hii ya pili. Endelea.
vazi la sifa badala ya roho nzito.
Vazi la sifa, maana hatima yako iwe ni nzuri, yale unayotaka maishani yatokee, maono ulioumbiwa na Mungu, ndoto uliokusudiwa na Mungu, chochote, iwe ni kifamilia, iwe ni watoto, iwe ni mume, iwe ni mke, iwe ni chochote kile, iwe ni huduma, popote unataka Mungu anataka ufike wapi duniani kokote kule, hiyo hatima unapewa vazi la sifa badala ya roho nzito, hatima ambayo imeshikiliwa. Kwa hiyo hayo mambo ndiyo tunaenda kuyashughulikia na utaendelea kuyafanyia kazi. Na hayo wakati Yesu ametokea, sura ile ya Luka 4 mstari wa 21 anasema, mstari wa 21 tu, 21 peke yake, anatangaza maneno haya mnaosikia. Soma mstari wa 21. 21. Luka 4:21.
Akianza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Basi kwa sababu Yesu amemaliza kazi, kwa sababu sheria ya damu Yesu imeshaongea, kwa sababu sheria inaongea kwenye kiti, kwa sababu sheria ambayo malaika wanaifuatilia kwa maombi yako, leo maneno haya yametimia kwako kwa jina la Yesu. Leo maneno haya yametimia kwa jina la Yesu. Maana yake umefunguliwa, maana yake unaponywa, maana yake unatoka kwenye mateka, maana yake hatima yako inainuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, ee Mungu Baba, ninakuja mbele yako, ninaamini ya kwamba damu inenayo kwa ajili yangu imenena ushindi, imenena mafanikio. Damu ya Yesu imenena ushindi. Ninakubali ushindi wa damu ya Yesu. Ninatangua sauti zote za kwenye madhabahu za kishetani na sauti zote za damu zingine zilizonena kinyume na maisha yangu. Kisheria ninaenda kubatilisha kila shtaka, kila adhabu, kila uadui kwa damu ya Yesu. Imefutwa. Hati ya mashtaka ya kunishtaki imeondolewa, uadui umeondolewa, adhabu zimeondolewa, umaskini umeondolewa, magonjwa yameondolewa kwa damu ya Yesu. Ninakubali madhabahu ya mwana kondoo inaniinua leo, nainuliwa na madhabahu ya Yesu Kristo. Ninakiri Yesu Kristo yuko ndani yangu, jina lake linazidi majina yote ya mizimu, ya wachawi, ya kila adui. Jina la Yesu aliye ndani yangu linatiisha mamlaka zote za adui. Leo hii damu ya Yesu imeniingiza kwenye mamlaka, ninaketi kwenye kiti. Hebu keti kama ishara, keti kwenye kiti. Ninaketi kwenye kiti cha mamlaka, ninatangaza mimi ni mfalme, mimi nina sauti. Kila utawala Unaotawala pesa zangu, afya yangu, watoto wangu, ndoto yangu, chochote kinachotawala leo hii ninatangaza falme hizo zianguke, zibomoke, zipinduke kwa damu ya Yesu. Nimeketi kwenye nafasi yangu, ninatawala kuanzia sasa, ninatawala, ninatawala, ninaagiza majeshi yaliyozunguka kiti cha enzi, malaika waingie kazini, warudishe kila kitu kilichoibiwa na adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu najitoa.